Wapi? Nakuuliza unaenda wapi? Nishaifahamu nia yako. Hauwezi kamwe, hauwezi kamwe kuwachukua dogo zangu. Mimi ni dada yao, niko hapa kwa ajili ya kuwalinda. Nia yako ni mbaya sana, huna hata aibu wewe? Au kwa kuwa hujai kuwa na mtoto ndio maana haujui uchungu wa mtoto? Unajua mama kazimia. Kwa sasa tunamshukuru Mungu, alhamdulillah, amezinduka. Lakini wewe unaweza kumfanyia mabaya. Na huyu mama wa hawa watoto alikupenda sana wewe, alikupenda mno, na hadi leo anakupenda sana, lakini wewe unataka umlipe hivi? Hebu fikiria, dada wa watu kahangaika uzazi toka ameolewa hadi watu walimwita mgumba. Wewe mwenyewe ni shahidi. Kabahatika tena kupata mapacha, ni Mungu kamjalia kapata mapacha. Leo unataka uwachukue. Jaribu nikuonyeshe, wewe si ni mchawi? Mimi ni jini, najisema leo mimi ni jini. Nitakuonyesha mimi ni nani.
Mbona ni mtoto mdogo sana, mbona una uwezo wa kuongea? Na umejuaje haya yote? Wewe si nilisikia ni mtoto wa Doto eh? Huo uwezo umeutoa wapi? Umejuaje kwanza kama nataka kuwachukua? Mungu jamani, kitu gani tena hiki? Mbona kizuizi ni kikubwa hiki? Maajabu gani haya ninayoona? Sijawahi kuona mtoto mdogo akizungumza jamani. Ona kinavyojiamini. Kwanza umejuaje yote haya? Lakini si ni mtoto wa Doto eh? Au nitakuwa nimejichanganya?
Sio kwamba ulisikia mimi ni mtoto wa Doto, mimi ndiyo mtoto wa Doto. Sasa nitakuonyesha mimi ni nani. Kama hutaki kunielewa, nitakuonyesha mimi ni nani. Ba mkubwa amekuelekeza, lakini umemwona kama mjinga. Ishia kumwona mjinga huyo huyo. Nimekuona nia yako nikiwa nyumbani, na ndio maana nimewahi hapa kwa ajili ya kuangalia wadogo zangu. Mjinga mmoja wewe, kama haujipendi, gusa hawa watoto. Cha usiku, nafahamu anaitwa cha usiku. Kama haujipendi, waguse hawa watoto. Labda nikupe historia fupi kuhusu mimi. Kwa sasa na wiki 3 tu toka nimezaliwa, lakini uwezo nilionao, gusa unate ili ujue mimi na uwezo kiasi gani. Usitake kunichanganyizia hapa habari. Pumbavu zako! Yaani umemwona mama katoka tu kwenda kumtafutia mama mkubwa chakula, umesio ni chansi. Huna hata aibu wewe. Basi mimi niko hapa mlangoni, chukua hawa watoto tuone kama utakuwa na uwezo wa kuwachukua.
Makubwa haya jamani, sikutegemea kabisa. Hapa sina changu.
Sasa bwana Deriki, naona kama usingizi umekuzidia ndugu yangu. Inabidi uende ukapumzike nyumbani. Kiukweli taarifa na ripoti za mke wako kwa sasa amezinduka, amepata ufahamu na lakini ningependa kukwambia tu sintokuruhusu kwenda kumuona kwa sababu inabidi anahitaji apate muda angalau apumzike kidogo, alafu baadaye kama nitakupa ruhusa uje umuone. Kwa hiyo kwa sasa hivi nilikuwa naomba tu uende nyumbani ukapumzike, then baadaye utarudi. Na kuhusu taarifa ya watoto wako, wanaendelea vizuri. Mama yao mdogo amewajali kwa kila kitu, wanaendelea vizuri kabisa. Kwa hiyo naomba usiwe na wasiwasi, ila ningekuomba tu ukapumzike nyumbani. Baada ya masaa kadhaa utarudi kuja kujua hali ya mke wako. Ni hayo tu Derek. Dokta, unasema kweli dokta? Da, namshukuru sana Mwenyezi Mungu kama mke wangu amerejea kwenye hali yake ya mwanzo. Da, nilikuwa na mawazo sana juu ya mke wangu, maana nashindwa hata niseme nini dokta. Lakini dokta, nilikuwa naomba uniruhusu walau nikamtizame tu mke wangu, nikiliona walau tabasamu lake tu itakuwa nimelizika na nitaondoka nyumbani kuliko kuniambia niende nyumbani nitarudi. Naomba uniruhusu daktari, maana nyie madokta huwa mna mambo mengi sana, huenda ukawa umenidanganya. Simaanishi wewe ni muongo, lakini naomba tu uniruhusu walau nimuone tu mke wangu na watoto wangu, alafu nikisha waona tu mi naondoka dokta.
Hapana, hapana bwana Deriki. Kiukweli siwezi nikakuruhusu kwenda kumuona kwa sababu nimekwambia ni muda mchache tu mpaka muda huu sasa ndio amefanikiwa kuzinduka na kurudi kwenye hali yake. Kwa hiyo anahitaji muda sana wa kupumzika. Hakuna umuhimu wowote wa kuruhusu mtu kwenda kumuona, maana inabidi apumzike. Kwa hiyo naomba uniamini mimi, siwezi nikakudanganya, sawa? Na kumbuka mimi ni dokta mkubwa na naiamini sana kazi yangu. Kwa hiyo sipo hapa kwa ajili ya kuwadanganya watu. Naomba uniamini tafadhali. Basi sawa, nimekuelewa dokta, haina shida, wacha mimi niondoke, nitarudi baadaye.
Sawa dokta, acha nikamwandalie dada chakula. Nakuja hapa muda si mrefu. Ondoa hofu kabisa dokta, nitawahi kumwangalia dadangu.
Haina shida. Unajua usisahau kumletea matunda matunda na vyakula ambavyo havitamfanya ajisikie vibaya. Si unajua inatakiwa umletee samaki, na ningependekeza zaidi umletee vitu vya moto kama vile uji. Hata ukifanikisha kupata supu itapendeza zaidi. Kwa hiyo usisahau hayo yote, sawa?
Jamani, ni kweli mume wangu amefariki eti? Ni kweli jamani, mimi hata siamini majirani zangu. Ni kweli kabisa mume wangu ameniacha, yaani hata siamini. E Mungu, naomba iwe ni ndoto. Najua kabisa mimi ndo niliyesababisha jamani kifo chake. Huenda alikuwa na stresi za kuniwaza mimi. Mungu, naomba unisaidie, wewe ni ndoto jamani. Najua mimi hawezi akaniacha, hawezi akafa mzee mwenzangu jamani. Kwa hiyo nabaki mwenyewe tu. Naumia jamani, naumia sana mimi, naumia.
Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa mzee mwenzetu, lakini huo wote ni uzembe wako. Hivi kweli mzee kama yule ukamwacha peke yake, ulitegemea nini? Ulitegemea nini kumwacha mume wako peke yake? Sasa furahia, furahia nakwambia. Mzee wa watu jamani, alikuwa na mawazo kila siku, alikuwa akisema mke wangu atarudi lini? Mpigieni simu mke wangu, mke wangu atarudi lini? Kweli wewe ni wa kumwacha mume wako akihangaika? Wewe ulikuwa mjini unafanya nini kama sio ulikuwa unakula maisha tu? Hebu ona ulivyobadilika, ona ulivyobadilika jamani. Haya ndio yalikusababisha ukamwacha mume wako anahangaika kijijini. Sasa leo una huzuni wa kutoka wapi? Hiyo huzuni unaitoa wapi? Mnafiki mkubwa wewe. Utanisamehe kwa kukuambia hivi, lakini wewe sio mtu mzuri.
Kwa hiyo ndo mna hasira hivyo na mimi. Kwa nini mniambia maneno makali hivyo huku mimi nina huzuni? Hata kama jamani, hamwezi mkajua nia yangu. Wewe unajua nilikuwa nafanya nini huko mjini? Unafikiri nilikuwa nakula bata tu? Tena naomba usinizoe na usinikoromee. Sawa, mimi najua mimi kweli mimi ndio mwenye makosa. Kwa hiyo mwenye makosa mmeniona ni mimi tu. Na mlivyowaambia hapa kijijini naona mmejadiliana eti. Sasa mimi nitaonyesha mimi ni nani. Nisikie tu mtu ananikoromea. Niacheni jamani, mimi niomboleze. Niomboleze kwa umakini kabisa, tena niacheni. Nilipo hapa nina maumivu makali sana. Lakini nikiongea na nyinyi ni kazi bure. Maana jua tayari mmeshajadili. Sasa huo mjadala wenu nendeni mkajadilie huko. Kwanza kabisa mnaweza nikawafukuza hapa wote. Tena msinizoee. Niacheni kabisa nikamwone mume wangu. Kwani wa kwanza kukosea ni mimi tu? Pumbavu zenu nyinyi. Pumbavu, lione lilivyo. Jitu zima ovyo.
Muoneni jamani, ndo amefika leo. Jamani, mzee hana aibu, ona alivyovaa. Yaani kamevaa kisela kabisa. Yaani haka ndio maana kaliamua kumwacha mume wake. Jamani, watu hawana huruma kabisa. Alafu hapo anajifanya analia nini sasa? Natamani hata nikamzabe makofi mimi.
Lakini si umemsikia anavyokoroma? Ngoja akusikie. Mimi mama sitaki kuchangia. Naupenda mwili wangu nisije nikadumuliwa hapa.